Endelea na Wizara ya Maji. Swali litaulizwa Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba. Mheshimiwa Chikota, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa Nanyamba naomba swali lao namba 58 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Injinia Mary Prisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Daudi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji kutoka Mto Ruvuma ni miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambapo serikali inatarajia kuanza utekelezaji wake katika mwaka wa fedha 2021/22 kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, aidha kupitia RUWASA ukarabati na upanuzi wa mradi wa maji kwenye vijiji vya Makongo na Migombani umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi. Vile vile visima viwili vimechimbwa, nyumba ya mtambo wa kusukuma maji, ulazaji wa bomba kuu kilomita 3.5, ujenzi wa tenki moja la ujazo wa lita 100,000 na ujenzi wa matanki mengine manne unaendelea kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji Nanyamba mjini. Pia utekelezaji wa miradi katika vijiji vya Ngonja, Chawi, Mayembeju, Nyundo A na B, Nitekela na Misufini upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Asante sana Injinia. Mheshimiwa Abdalla Chikota.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, nafikiri mradi ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameujibu ni ule mradi ambao unatoa maji Maembe juu, Maembe chini na kupeleka manispaa ya Mtwara, na Nanyamba itafaidika kwa kutoa maji na nguruwe kupeleka Nanyamba. Sasa serikali haioni sasa, kwa sababu usanifuni wa zamani, wafanye review ya usanifu ili maji yatoke moja kwa moja Maembe chini na kupeleka Nanyamba, na hivyo kunufaisha kata ya Kiromba, Kianga na Mbembaleo, lakini vile vile itasaidia kupeleka wilaya za jirani kama Tandahimba na jimbo la Mtama jirani na jimbo la Nanyamba. Swali langu la pili ni ili kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wa Nanyamba, pia mradi wa Makonde ambao unanufaisha halmashauri 4 lazima upatiwe fedha za kutosha ukarabati. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya ukarabati mkubwa wa mradi wa Makonde ili halmashauri ya Nanyamba, Tandahimba, Newala mjini na vijijini wapate maji ya kutosha? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Chikota. Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota wa Nanyamba kama ifuatavyo. Kwa ukarabati wa mradi tunafahamu kuna baadhi ya maeneo miradi ipo chakavu ikiwepo Nanyamba. Tayari wizara imeshatoa maelekezo kwa wahandisi wetu walioko maeneo hayo na ukarabati huu unatarajiwa kuanza mapema iwezekanavyo. Na kwa mradi wa Makonde vile vile fedha tutaendelea kupeleka kadiri tunavyopata, tutapeleka fedha kwa awamu ili kuhakikisha mradi huu wa Makonde kwa ukubwa wake na umuhimu wake tutaendelea kuukarabati na kuongezea thamani ili uendelee kutoa huduma kwa wananchi wa Nanyamba. Lakini vile vile nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota kwa namna ambavyo ameendelea kufuatilia upatikanaji wa maji safi na salama ya kutosheleza katika mji wa Nanyamba, na tuseme tu kwamba kwa sisi wizara tumejipanga kuhakikisha Nanyamba maji yanakwenda kupatikana.
Asante sana.